Babu amka. Baba ameenda. Babu, mbona hujaamuka?
You see guys, nilikuwa nimekwambia kwamba Babu Owino alikuwa amepangiwa kushambuliwa siku ya kuzika Raila Amolo Odinga on Sunday. And now Gen Z wamejamu. Unajua saizi Kenya Gen Z ndio kusema. Wamejamu. Bila Babu Owino hakuna kuzika Raila Amolo Odinga. Juu Babu Owino ndo anaenda kurithi Raila Amolo Odinga. I can tell you, kumechemuka. But ensure ume like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Sikiza mambo.
Babu amka. Baba ameenda. Babu, mbona hujaamuka uongee na Wakenya? Hiyo hujafanya vizuri babu. Tunakutambua kama baba ya saa hii. Baba amelala na wewe umekaa tutaki kuongea na Wakenya.
Kiongozi mwingine mwenye atakuja, Babu Owino, naona ako sawa.
Ila alikuwa kiongozi yangu kama president wangu wa Kenya, na nimekuja kumwambia kwaheri juu ametupigania. Ndio maana niko hapa tangu asubuhi, tangu akufe tumeshinda tu tukilia kwa barabara mpaka tumefika hapa. Naambia tu Mungu shukrani, baba alale maisha.
Labda umeweza kupata fursa ya kutazama mwili wake
Nimetazama mwili ya baba na nimefurahia.
katika ulikuwa uwanjani, katika zile hotuba ziliongelelewa, labda ni nini ulisikia ambacho kilikupendeza ama ni kiongozi mgani aliyekupendeza?
Kiongozi mwenye amenipendeza ni Uhuru. Uhuru ameongea, amesema zile kenye baba alikuwa anafanya hawataacha wananchi waangamie na atatusimamia na kila kitu wenye Wakenya watataka.
Vile vile ni nini ni labda wewe kama mfuasi wa baba, ni kiongozi mgani labda unaona kuendelea mbele ataweza kuwasaidia na kumpa mwelekeo?
Mimi nilikuwa nasema babu, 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 babu amka. Baba ameenda. Babu, mbona hujaamuka uongee na Wakenya? Hiyo hujafanya vizuri babu. Tunakutambua kama baba ya saa hii. Baba amelala na wewe umekaa tutaki kuongea na Wakenya. Babu, why? Why?
Asante sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Paulo Odhiambo Ayo.
Uko hapa kwa nini?
Tuko hapa kwa ajili tumekuja kuona mwili wa baba Raila Amolo Odinga.
Umeweza kupata fursa ya kutazama mwili?
Nimepata mpaka tumeona baba amepumzika mahali pema peponi.
Unahisi aje kulingana na msiba ambao umepata wa Kenya?
Ametuacha na huzuni mingi sana kwa sababu tumepoteza mtu mwenye shujaa na mwenye siasa, mwenye anaunganisha kichwa wa Kenya wote.
Jinsi mambo ilivyokuwa leo katika stadium ya Nyayo Stadium, ni nini kimekupendeza ama ni hotuba labda ya kiongozi mgani ama ni nini kilichotokea ambacho kimekupendeza?
Leo niko na furaha mingi sana kwa sababu leo tuko na amani, tujasikia mtu amekufa, tujasikia tear gas ama bunduki ikirushwa mahali. So leo tunaona kama tuko sawa, wametuharakisha vizuri sana, wametulinda vizuri mpaka tumemaliza, tumeona baba. Sasa tunaendelea kwenda nyumbani sasa.
Wewe kama ambaye ulikuwa mfuasi wa baba, saa hizi mnaona ni kiongozi mgani labda aliyebakia ama yuko sasa ambaye ataweza kuwapa mwelekeo na kuwaongoza?
Okay, mimi kama Mjaluo, si tunaona kama Babu Owino ndio atatuongoza juu tumpe hiyo kitu ni yeye ni yake obvious venye tunaonanga. Yeah.
Okay. Asante sana na pole kwa msiba.
Haina shida, pole, asanteni. Haya.
Mkazi wa kule Pangani huko, nimekuja kusoma, nimekuja hapa kuomboleza Raila baba. Amefanya mambo mengi katika demokrasia yetu hii ya Kenya. Sasa lazima tungekuja kupiga pole zetu. Yeah.
Ni nini haswa utamkumbuka Raila Odinga alichokifanya?
Alichokifanya ni mambo na kuleta free democratic state, mambo na kuwa na vyama mingi na kila mtu anaweza kuwa na ile uhuru wa kuongea kivyake. Yeah.
Tumalizie tu jinsi Raila Odinga ameweza kufariki ghafla. Sijui ni kiongozi gani wewe kama mfuasi wake unaona ataweza kuwaongoza kuelekea mbele?
Mimi naona kama kiongozi mwingine mwenye atakuja, Babu Owino, naona ako sawa. Baada ya baba ni babu. Yeah.
Asante sana na pole kwa msiba.
Shukran.
Tuanze na wewe, majina ni nani na mbona uko hapa leo?
Kwa majina ni Bradley Wilson Ochieng kutoka Mbotela.
Mimi nimekuja hapa juu kuomboleza baba.
Umeweza kupata fursa labda kutazama mwili?
Ah, hiyo ilikuwa tu lazima, hiyo ni lazima nione.
Na nini ungemkumbuka Raila Odinga alichokifanya ama katika maisha yake?
Huyo mimi ndamkumbuka, huyo alikuwa people's president. Mtu mwenye freedom, ako fiti, anajua kurule.
Wengi wanasema baba amefariki, ameweza kuacha pengo. Wewe kama kijana, sijui ni kiongozi gani unaona ataweza kurithi na kuwaongoza nyinyi kama wafuasi wake kuelekea mbele?
Kama vile Obeshte amesema, Babu Owino ndo atakuja next. Huyo ndo atakuwa na anaweza.
Haya, asante sana, pole kwa msiba. Tuongee na mwingine.
Haya, leo ilikuwa siku muhimu, siku ya sisi kama watu wa Nairobi tumezika baba. It is very simple. We are going to try so that we can, we as Luo community, we can raise Babu Owino to take over the throne. What I want to remind Babu Owino that uongozi haipatiwi mtu, unachukua. Take that thing and take us to the next level of leadership. Thank you so much, Babu Owino. We honor you.
Fariki. Nimetoka nyumbani, nimekuja hapa kuona Raila Amolo Odinga. Sasa hivi natoka naenda Siaya, naenda nizike Raila Amolo Odinga. Hivi
Unaweza mkumbuka labda kwa nini alichokifanya?
Raila Amolo Odinga namkumbuka kwa mambo mingi. Devolution, Homa Bay County. Saa hii tunaweza kuwa na MCA, tunaweza enda kwa nyumba yake tumuongeleshe, tumwambie shida zetu kama wanakijiji. Tunaweza enda tuongee na governor, tumwelezee na tuletee maendeleo. So Raila Amolo Odinga ameleta mabadiliko katika nchi yetu. Yeah.
Asante sana, pole kwa msiba.
Asante.
Tuongelee story ya nini? Hiyo story ya media, hiyo freedom ya media. Nilitoanga juu nilikuwa na nyongwa nayo.
Haya, tuanze kwanza majina na mbona uko hapa leo?
Mimi nimekaa kucelebrate mzae. Mzae alikuwa msee wa nguvu sana. Unacheki hiyo story ya freedom ya media. Ni baba alituletea. Freedom of speech ni baba alituletea yangu nashika. And then pia ningependa sana ku appreciate baba story ya Premier League ya Kenya pia aliweza pia ikafanya ikakuwa fiti. Unapata like kuna hiyo mashemeji derby ni baba aliintroduce hiyo stuff. FC Leopard ilikuwa relegation but baba akaifight hadi karudi kwa ligi. Pia Shabana pia ilikuwa relegation but baba akaifight ikakam kwa ligi. So baba amefanya vitu mob sana like na ningependa pia kushukuru pia baba alikuwa mtu wa Arsenal na ningependa sana kushukuru Arsenal imempost. Manze baba wewe pumzika fiti na sisi tunajua hujakufa, umepumzika na bado uko na sisi, au sio? Shukran bana.
Hebu tuambie, umeweza kufanya kazi na kwa karibu sana na Mheshimiwa Raila Odinga, sijui unamkumbuka na nini ama kivipi?
Baba alikuwa msee mmoja mwambo. Baba ni msee mwenye ungemwambia bado hamjalipwa mahali, baba angekusort bado matip. Alikuwa msee mfiti sana na tuna appreciate pia aliintroduce hiyo stuff ya Azimio TV. Hiyo Azimio TV aliintroduce like ikapatia vijana wengi job. Yeah, hiyo ndio kitu tuna appreciate sana. Na mi nashukuru sana kwa kunipatia opportunity kwa kuwork na yeye pia. Na appreciate sana pia. Baba alikuwa msee friendly sana. Unajua huko kwa TV ungeona tu baba ni hivi, lakini mngekaa na chini na baba, baba ni msange, alikuwa anajua historia mingi sana. Ungemwambia wewe ni msee wa place fulani, angekupigia story hiyo place. Yeah. Na alikuwa msee ukimpigia simu kama hatashika atakutext ama ata reply baadaye. Alikuwa msee wa hivyo. So sisi kama wasee wa Azimio tumesikia imetupata. Yeah.
Pole sana kwa msiba.
Na pia big up leader wetu Jikon, umetushikilia pia sana. God aendelee pia kubless, na najua pia vile baba ameenda hivi Jikon pia utatushikilia, na najua Azimio TV itadedi, itaendelea kuwa pale hivi na itaendelea pia kupatia wasee uondo tu. Big up pia Sauti, sijui kama ni nyinyi mnafanya kazi fiti pale online pamoja pia na Plug, mnafanya kazi fiti sana. God aendelee kuwa bless.
Shukran na ubarikiwe pia.
Safi bro.
Sijui unaitwa nani?
Okay, kwa majina ni Derrick Ouma, nimetoka mtaa wa Kibra.
Leo tumekuja hapa kwa sababu ya baba.
Nani atatutetea?
Ndio, ni hivyo wenyewe. Baba alikuwa mtu mwingine wa maana sana kwetu kama Wakenya, na kwa sasa hivi venye ameenda, sijui ni nani atatuwakilisha yenyewe. Kwanza mimi mwenyewe Mjaluo, hii kitu imetuuma sana, kwa sababu pale sasa hatujui ni nani yenyewe
Haya, asante sana, wacha tuongee na dada. Unaitwa nani na mbona uko hapa leo?
Naitwa Winnie Odhiambo German, niko hapa to pay my last respect to the engineer, the enigma, the leader, a person who loved people. He was a Democrat, he was a fighter, a fighter who not only fight for himself but for everyone. Raila will be dearly missed. As a Luo from Nyanza, it's a great loss to us. And it's going to be difficult to find someone who could be filling the void that he has left behind. We pray that God guides us, and whoever is coming to fill the Raila shoe, may you please be like Raila. Even if you can't match his spirit and everything that he has fought for, please be kind to people and fight for the freedom. Thank you.
Thank you very much and condolences to you. Sister, what is your name? Ama utaongea kwenye lugha gani?
My name is Irene Akinyi. I'm a Luo from Utawala. I've come here today to mourn Baba. He was the people's president. I'm so saddened by the sudden loss of his death. I lack words. I lack words to express how Baba was. No one and nobody will ever fit in Baba's shoes. I'm so saddened. Thank you.
Sawa, mimi naitwa Dominic Ogendi Mkisii kutoka Pipeline. Baba hajalala, baba hajakufa. Baba ako siku zote ni one time. Raila siku zote najua tu naongea juu ya Raila. Yeye ndiye analeta hii freedom ya kuongea. Lakini sijaona vizuri, naenda kurudia Raila hajakufa, ako first half.
Oh, asanteni sana kwa majina, naitwa Michael Durogola, mimi mkaji wa kutoka Siaya County na nimekuja hapa kuomboleza, lakini sio Kenya peke yake, bali ni nchi mzima, sababu nchi mzima Raila amekuwa midfielder, mchezaji namba 6 hodari wa nchi nzima. Kukiwaka moto kwa nchi yoyote, mtu ambaye anaweza tuliza moto ilikuwa ni Raila Amolo Odinga. Hata kukiharibika, Raila anasema hapana, imetosha. Lakini sasa hii Kenya hatuna mtu yoyote atatutetea, wanyonge hawana haki. Lakini ninaomba wale walio mbele, president wetu na wakubwa wote walio mbele, wachukue mfano mzuri kwa mzee Raila Amolo Odinga, waone ni kifo lakini bado anapendwa. Wewe jiulize, je, akikufa utakuwa hivyo? Nasi wanyonge mtutetee. Asanteni.
Sawa, mimi naitwa Eugene Wekesa, natoka hapa Bungoma. Mi nimekuja hapa kuomboleza kifo cha baba na tuko hapa kwa sababu tunaumia. Unaona hii badge ni ya baba, tunaumia. Tuko hapa na tunasema one time siku zote. Tunakufa kila siku, watoto wanakufa kila siku kwa sababu ya nchi. Tunaishi vibaya nchi, tunaishi vibaya, tunaishi vibaya, nasema tunaishi vibaya. One time siku zote.
Jina naitwa Jacob Buliba Pusi kutoka kule Khwisero. Nimetravel usiku kuja kuona baba na nimemwona baba, nasema baba, nenda salama. Nimekupigia kura mara tano lakini sio hujapata kiti. Kwa hivyo tunakuishia all the best. Ile nguvu yako umekuwa ukitetea wananyonge na umekuwa ukiwa mstari wa mbele, jambo likiharibika Kenya unatuliza. Sasa vile umeenda, tujui nani atakuwa anatuliza hayo maneno. Kwa hivyo baba, tunakuombea Mungu akujalie, na unapoenda usisahau, kwa sababu uliitwa Raila Amolo Odinga kama babu yangu kule Khwisero. Kwa hivyo nasema watu wa Khwisero wamelia na wamesema wamenituma nikuja niseme pole kwa wananchi wote wa Kenya. Asanteni.
Sister, kuja useme kitu.
Hajanipanga.
Ah, tulia tulia kwanza.
Baba hajanipanga. Baba hajanipanga. Alisema akirudi atanipanga. Hajanipanga. Hajanipanga.
Asante, pole kwa msiba.
Hajanipanga.
Baba hajajipanga.
Uongo. Ukweli hajanipanga.
Baba hajajipanga bana.
Baba hajatupanga, hajanipanga.
Tunaomboleza baba. Tunaomboleza baba.
Mimi kama
Haya, asanteni sana, tutaongea, wacha tuongee na hawa wengine.
hajanipanga ukweli.
Haya, sawa.
Baba alisema kutoka India. Hajanipanga.